Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia mitandao hii ya kijamii kupitia Riyadh Online TV, Maalim Shabani Online TV, kwa pamoja tukiwa tunashirikiana hivi kuhakikisha kwamba jambo hili unaweza kulipata. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia Tiba kwa Jamii Mtaani Kwako, ambapo wiki hii Maalim Shabani akiwa na kundi zima la wapiga picha pamoja na watu mbalimbali amefanya ziara ya kushtukiza eneo la Mtongani sokoni, ambapo waliwakuta baadhi ya watu wazee, watu wazima katika kijiwe maarufu hivi, kijiwe cha kahawa. Wamekaa pale, mengi yakiwa yanawasibu. Yangu matumaini, mara tu baada ya utangulizi huu unataka kujua sasa wamesibiwa na kitu gani watu hawa. Basi ni Mwalimu Shabani, kwanza moja kwa moja ni kwamba asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna jambo hili ambalo tumeweza kulishuhudia, lakini nataka ulielezee. Ila kwanza tuwaache watazamaji hao ambao wanaendelea kufuatilia mitandao ya kijamii waliangalie kwanza tukio lenyewe jinsi lilivyokuwa pale Mtongani, na mara tu baada ya kuliangalia mtazamaji, nitarudi sasa kufanya moja kwa moja na Mwalimu Shabani. Fuatilia hii.
Wewe mzee umesema nini la kusumbua? Hebu tuende haraka haraka maana sisi muda wetu ni dakika chache chache tu. Naam.
Kwanza tatizo la kwanza linanisumbua sana moyo mpana.
Moyo mpana. Ehe.
Tatizo la pili linasumbua sana henia.
Enia. Si ndio?
La tatu ndio, la tatu pressure.
Ehe. La tatu pressure.
La nne vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
La tano gesi.
La tano gesi. Mashallah. Wanasema siku zote mzee Alimasi vile?
Ndio. Almas Omar Abdalla.
Sita tu mzee Alimasi, sita tumeli la mzee Alimasi.
Almas Omar Abdalla.
Tunasema kwamba majambo makubwa yote ni kwa binadamu, kwa Allah kwake yote ni madogo tu. Mshanifahamu eh?
Nakuelewa.
Kwa Mungu, Mungu hakupata shida kumuumba tembo wala hakupata wepesi kumuumba sisimizi, kwa sababu yeye akusanyi matilio kama mwanadamu. Yeye anasema tu kun fayakun, yani kuwa tembo anakuwa tembo tu basi. Umeshanifahamu vizuri?
Kuelewa.
Kama ingelikopo viumbe wanaumbwa kwa matilio mpaka kusanye kusanywe, yeye Allah hangaike kama binadamu, basi hata huyu malakul mauti angepata shida sana katika kutoa roho shehe. Angepata shida katika kutoa nini? Kwa sababu jiulize, watu wanakufa Marekani, Saudi Arabia, Tanzania, Kenya, wapi kwa time hii? Kiumbe mwenyewe unauliza mmoja anatoa toaje? Yule anakwenda kwa amri tu ya Mungu, akishasema we fulani kufa, khalas shehe. Umeshanielewa vizuri eh? Fulani kuwa hai unakuwa hai. Haya matatizo yako ni makubwa na ni mazito, lakini sisi kwetu binadamu, ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ni madogo. Sisi mzee tutakupa maushifa, utakwenda kuyatumia maji haya, na insha Allah Taala wewe tia nia, sio hayo na mengine, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Sawa sawa mzee wangu.
Sawa, nakuelewa.
Na pia hapa sisi tutakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Shekhe, mlete mzee wangu, haya maji usinywe kama maji ya kawaida.
Ndio.
Kunywa vifuniko vitatu. Umenyelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwenye tumbo kunywa vitatu, afu mengine paka juu ya tumbo lako, lakini usipake juu ya nguo. Yani kwa ndani.
Kama naoga vile.
Kama unaoga vile, lakini usipake mengi, kidogo tu kama mafuta.
Kama dawa.
Vifuniko vitatu kunywa. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Hiyo gesi, hilo tumbo, si nini, vidonda vya tumbo vitaondoka, na kwa sababu hapa tutakusomea na maneno ya Mwenyezi Mungu. Simama hapa hapa tu, wala usipate shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea huu mtihani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya rabban nas adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifaukan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya kafi ya wafi ya hamid ya majid.
Irfa anna kulla ta'abin shadid wakfina min alhaddi walhadid walmarad alshadid waljaysh alanid waj'alni nuran min nurika wa izzan min izzika ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram.
Amin.
Mzee wangu Allah akufanyie wepesi, vidonda vya tumbo vitakwisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mleta maradhi na yeye ndio muondosha nini?
Amin.
Ndio muondosha maradhi.
Amin.
Ndugu yangu mtazamaji, tupo na mzee Alimasi hapa Mtongani hapa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akufanyie wepesi. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, ndugu yangu usiwe mbali nasi, bado tupo katika majambo haya. Mzee wangu ulisema nini? Ganzi hapa hapa mzee, tumemaliza.
Nimemaliza.
Tumemaliza. Haya maji tumia hivyo, unaweza kutumia siku 7 haya. Macho kuona mbali na ganzi. Unaweza kusogea kwa hapa kidogo mzee wangu, nikusumbue kidogo. Naona hapo tunaweza
Kiuno bwana we.
kiuno pia. Mimi nataka na hichi kiuno inshallah taala kiondoke kwa idhini ya Mungu. Tungemlaza na pale tungemaliza hii shughuli.
Nilale.
Lakini hapa tutafanya kwanza la macho. Njoo tufanye la macho. Sisi tumekuja kwa niaba yenu na inshallah taala tukiondoka tunataka kila mtu apate japo kidogo. Shekhe, macho unasema huoni mbali, si ndio? Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hemu angalia tena hali ikoje?
Bwana. Sielewi chochote mimi.
Yaani ile hali ya kutokuona mbali unaonaje?
Unajua mimi nafanyaje najua? Naweza nikaona kule lakini mtu si yule si naona kama ndo maana yake.
Sura yake unakuwa umfahamu. Shamisi mlete lete maushifa kidogo. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono, hiyo nuru itarudi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee nani unaitwa?
Rajabu Omar.
Rajab Omar, mashallah. Hebu angalia juu kidogo, juu hivi. Nataka tutie kwenye macho haya maji. Usiaogope, fungua macho yako wala hayaumi shekhe.
Haya umi eh. Haya twende kazi.
Fanya hivi.
Sasa dawa nataka iwe sukari tena tamu.
Bismillah.
Dawa zinazoma ndio dawa nzuri.
Imeingia? Na huku fungua vizuri tu. Imeingia vizuri? Imeingia? Haya. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ishfi alana hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ana sabab wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hebu muangalie yule mtu sura yake pale.
Bado hajakaa level. Na huyu ndo namuona fasaha tu hapa.
Hajakaa level. Hapo namuona fasaha vizuri.
Si karibu. Wewe nakuona fasaha karibu.
Mimi unaniona fasaha.
Isipokuwa fulu hajapata sana.
Huyu hapa mzee
Huyu namuona.
unamuona vizuri. Ukimwangalia usoni kwake unamfahamu? Unamfahamu. Mwenyezi Mungu atazidisha zaidi insha Allah Taala. Shekhe, hii shikilia mwenyewe mzee Rajabu. Wala usiogope bwana. Shikilia tu hapa, mimi nataka niendelee na wewe mpaka tuhakikishe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo hali inakaa sawa. Hivi vitu unaweza kuviona ni vidogo, lakini shekhe, sisi tukija kuondoka simani kidogo. Bismillah. Ni vitu hivi unaweza kuvidharau, tufungia, funga.
Wewe unataka kumimina tu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi al'ana hadha 'abdika bi'idhnika ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ana sabab ash-shifa min 'indika ishfi hadha 'abdik. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Wa safati saffan faz-zajirati zajran fattaliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'i al-a'la yuqdhafuna min kulli janib. Hebu angalia tena, angalia mbali, hali ya nuru ya macho yako ikoje mzee Rajabu?
Wanajifunza, sisi tunaigiza hapa.
Haya Sheikh, naam, inakuja kidogo nuru, inakuja kuja kidogo eh?
Inakuja.
Mashallah.
Mzee Rajab anasema nuru inakuja kuja kidogo. Mwenyezi Mungu ataifungua zaidi. Watatumalizie na hii mara ya tatu. Alafu haya maji kazi yake utakwepo unayatia kama hivi nilivyotia mimi. Umeona hayawashi wala hayafanyi chochote. Ni maji tu yaliyosomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee Rajab anasema nuru inakuja kuja. Mwenyezi Mungu akuendelee kukutia nuru zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi nahnu sabab ashifa min indika. Ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Insha Allah Taala, Mzee Rajab, Mwenyezi Mungu akutie nuru zaidi, na haya maji usiache kuyatumia. Asubuhi kabla hujatoka tia kwenye macho yako, na jioni wakati wa kulala tia kwenye macho yako. Ndugu yangu mtazamaji, sisi hatumuuzii Mzee Rajabu, tumempa free, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atamshika mkono, hiyo hali itaondoka. Ulisema nini? Ganzi sio kwenye miguu hapa sasa hivi ganzi imeshika.
Ganzi yote ipo mo.
Aya, kaa hapo mzee wangu kidogo. Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Maji ile kwenye mama.
Mzee Rajab, hebu sachi ganzi. Yaani ganzi miguu yako. Ile miguu umesema ina ganzi. Hebu tuambie ganzi bado ipo?
Ganzi bwana ipo.
Bado ipo, si ndio?
Paka humo kwenye vidole.
Mpaka huko kwenye vidole mote. Ile hebu letea maji kidogo. Haya tutayapunguza. Yashafika matatu au tayari mawili. Leta hilo maji moja.
Unafungua bwana.
Afuta tu. Kinga kiganja chako cha mkono.
Ngoja kwanza bwana.
Haya. Haya paka umo kama mafuta vile. Ehe.
Kiuno. Kuinama kiuno.
Mwenyezi Mungu atakuafu inshallah. Haya, paka na huwa huku.
Kukomesha nini?
Naam Sheikh. Unaitwa nani Sheikh? Unaitwa Mosha Haruna. Bwana Mosha Haruna, wewe una jambo gani? Zungumza wewe Sheikh. Pombe na sigara.
Unataka uache pombe na
Unataka uiache pombe kabisa Sheikh?
kila kitu na sigara sitaki.
Sigara ndi kweli au una act?
Sipe.
Maana kuna
Sawa. Sipendi kabisa.
Kabisa. Hakika.
Wallahi wa bilahi.
Sasa nakueleza kitu kimoja Sheikh. Nakupa haya maji. Umeelewa vizuri?
Na.
Ukifika nyumbani, chukua chumvi ya mawe. Yafunge vizuri. Chukua maji kwenye ndoo kama hii. Shehe, achana na huyo shehe. Au haupo tayari shehe?
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Wewe unasikiliza ya watu shehe.
Basi. Niko tayari.
Chukua maji kwenye ndoo kama hii. Utajaza nusu ndoo.
Na.
Utachukua haya maji utatia kidogo.
Na.
Kidogo tu. Chukua kitunguu saumu.
Na.
Umenyelewa vizuri? Utakitwanga utatia umo umo kwenye hayo maji.
Kwenye maji. Na chumvi ya mawe mumo.
Chumvi ya mawe utachota kama hivi kidogo.
Sawa.
Nafikiri masokoni hapa yapo.
Ipo.
Tia humu. Mshanifahamu eh? Ukishatia ukaoge, ila usiogee chooni kwa sababu haya maji yana maneno ya Mwenyezi Mungu. Usiogee wapi?
Chooni.
Chooni. Alafu maji yale yale chukua vifuniko vitatu kunywa. Haya usitie yote. Haya unatoka utumie siku tatu.
Mfululizo.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ukitia maji nusu na haya unatia kidogo, unaoga siku ya kwanza. Ukitia maji nusu kwenye ndoo kama hii, unachukua unatia kidogo siku ya pili. Hivyo hivyo siku ya tatu. Kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Chumvi na kitunguu saumu usisahau kutia mle.
Ina maana hata hiyo chumvi itakuwa natia tena kidogo kidogo kwa muda wa siku 3.
Kwa utaratibu ule ule niliokuelekeza.
Sawa.
Utachota hivi, utatia, utaenda utaoga, na utachota vifuniko kadhaa utakunywa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Umenyelewa vizuri?
Nimekupata.
Afu wewe utamueleza Mwenyezi Mungu. Usiambie maji shekhe. Mwambie ya Rabbi, hii ni dawa, ni sababu. Wewe Mungu ndio mponyeshaji.
Na.
Ikiisha matumizi haya dawa, naomba usinirudishe tena kwenye pombe.
Sawa.
Usinirudishe tena kwenye sigara. Sio, unanielewa vizuri shekhe?
Nakupata vizuri.
Na wewe mwenyewe unatakiwa ujikaze kwenye hilo. Usikae ukasema kwamba mimi nishafanya dawa na kwenda tu kilabuni nione hiyo pombe nisinywe.
Sawa.
Hakuna kitu kama hicho shekhe.
Sawa. Na maana nia tena unatia nia kwamba Mungu naomba huko tena nisi.
Na usiende. Umenyelewa vizuri eh? Kama mtu anapotaka kufanya ibada, huwezi kusema mimi Mungu ndo kashanikadiria siswali mimi.
Hakuna sheria hiyo.
Ni kweli, ni kweli.
Kama umeshakunywa dawa mwambie Arabi sasa mimi siendi.
Sawa sawa.
Siendi wapi? Na sigara leo sivuti, tuone itakuweje.
Sawa sawa.
Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Inshallah taala shekhe, wezio wengi wamepita.
Inshallah.
Unaweza kukuta kama ni jambo la maskhara, unaweza kukuta kama vile tumepita kawaida.
Lakini ndio.
Umesema kwa sababu hatukuja na matangazo wala na ving'ola wala na vidudu gani, tumekuja tu kawaida.
Sawa.
Shekhe, chukua haya, nenda katumie. Sisi huwa tunapita mtaani siku kama ya leo ni free, wala hatumchaji mtu chochote, wala hatukuombi pesa ya mafuta tuchangie, la hasha.
Sawa sawa.
Shekhe, Mwenyezi Mungu akujaze kheri.
Amina.
Unaitwa nani umesema?
Mosha Haruna.
Mosha Haruna. Na ukitumia, umeona hizi namba zangu, ukiona bado nipigie.
Aiye.
Nipigie, niambie shekhe, nimetumia alafu naenda tena naona najisikia tu hamu ya kunywa nini?
Pombe, sigara.
Najisikia hali ya kuvuta sigara, najisikia hali ya kunywa pombe, niambie. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata shehe.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah, inshallah.
Kiuno kinaniuma.
Kinakuuma?
Alafu la pili, huku juu ya ulimi kuna vidonda vidogo vidogo
Vidogo vidogo sana. Okay.
inanisumbua.
Hapa sasa hivi kiuno kinauma.
Kinaniuma.
Emshe nishikie kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Emu kisachi hivi kiuno chako bado kinauma? Fanya hivi, fanya hivi.
Bado kidogo tu.
Bado kidogo. Kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Emu kisachi tena. Kile kidogo bado ipo.
Afadhali kidogo.
Afadhali kidogo.
Sio sana lakini.
Sio sana. Akijaisha kabisa.
Akijesha kabisa.
Upo tayari kulala chini? Upo tayari eh?
Nipo tayari.
Basi lala hapa dakika kadhaa kidogo. A'udhu billahi minash shaitani. Stahamili kidogo inauma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Kaa kitako mzee. Kaa kitako, wewe tulia tu wala usinyanyuke. Mzee kiuno inshallah taala kitakaa vyema. Sawa eh? Haya, wewe legeza tu viungo vyako wala usijikaze mzee, wala usijikaze. Legeza tu viungo vyako. Haya. Legeza tu viungo vyako mzee wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mzee bunyanyuka. Emsachi yale maumivu kidogo yapo.
Yameisha.
Yameisha. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni, hii ni tiba kwa jamii. Mzee wetu anasema maumivu yameisha kabisa.
Yameisha.
Yameisha. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, hii hali ya kiuno isirudi tena. Sawa sawa mzee wangu.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Alafu na lingine la vidonda la.
La hivyo vidonda shekhe. E bana, umpe ziada kidogo.
Naonaga na yanakiza hivi.
Anakiza. Hebu angalia kule, kiza bado kipo?
Bado kidogo.
Bado kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hebu angalia tena mzee wangu.
Hapa naona.
Hapo unaona vizuri ulivyokuwa ukiona, unaiona gari ile pale imesimama.
Naona. Naona gari ile
Mwanzo ulikuwa unaona?
nilikuwa naona.
Mwanzo kabla ulikuwa unaona kule?
Nilikuwa naiona lakini kulikuwa kama kipepeo hivi sioni.
Unaona kama
Hata kunguru anayepita kule namuona.
sasa hivi unamuona. Mashallah, unaitwa nani? Rajabu.
Rajabu Shwari Maheka.
Shekhe huyu alikopo aoni mbali macho yake, walillahi alhamdu. Baada ya kumsomea kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu, mwingine anaweza kauliza akasema bismillah mbili tu mtu anaona. Wanasema hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye. Sawa sawa jamani. Ndio maana kuna watu wanamiliki magari, kuna watu wana majumba, lakini kuna wengine hawana nyumba, kuna watu ni mabingwa wa kutafuta, lakini mpaka leo hawana hata baskeli. Huyu ni Mungu ndiye anayempangia mja ammilikishe nini, ampe nini. Shekhe, nakuuliza tena kwa mara nyingine tena. Je,
Naona, yani naona hata kule naona ila siwezi kuchanganua ni nani lakini naona watu kote naona mpaka kule ile nyumba nyeupe naona.
hata kule unaona? Kule kote unaona? Mpaka ile nyumba nyeupe unaiona kwamba ni nyeupe.
Naiona.
Je, mwanzo kabla ulikuwa waona?
Kwa mashaka.
Ilikuwa mashaka.
Kwa mashaka.
Tumekupa maji sio?
Bado.
Hatujakupa maji. Mimi nafikiri inatosha.
Ila kiuno.
Kiuno kimefanyaje tena?
Bado kiuno kinaniuma sana sana sana.
Kinakuuma sana kiuno, sio? Inshallah taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi kiuno pia kitakupoa kwa idhini yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya. Inama hivi, inama tu, inama tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani. Legeza tu mwili Sheikh, legeza. Sheikh legeza, njoo juu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Emu tuambie Sheikh, kiuno bado chauma?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Akija kaa sawa. Sio? Iko wapi ile nani? Kaa sawa sawa, mgongo unyooke Sheikh. Hapa panyoke. Bonyea hapa. Nyoka. Haya, kaa hapo hivyo hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Hebu tuambie, mgongo bado wauma? Hapo nafuu, umetulia. Mwenyezi Mungu akujaze kheri Bwana Rajab. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, hebu angalia tena mbali, macho yakoje?
Naona hata ule uvuguvugu umetoka yani. Ule utando ule.
Uvuguvugu umetoka? Au Bwana Rajabu nimekupanga she?
Si uone. Hapana, hapana. Wallahi wa billahi. Hata ule utando hamna.
Mwenyezi
Yaani sasa hivi naona kabisa fasa.
Mungu akujaze kheri, akuondoshee huu mtihani usirudi tena, na wewe jitahidi katika ibada basi, au vipi?
Inshallah. Inshallah nipo pamoja. Tupo pamoja.
Muhimu shekhe, au sio? Ili Mungu atie nuru, aendelee kutia na baraka zake.
Inshallah.
Ndugu yangu mtazamaji, hii si ushirikina, si mazingaombwe wala si uchawi. Kama mimi nimempanga mtu, na kama mimi nimefanya uchawi, na kama mimi nimefanya kiini macho, namuomba Mwenyezi Mungu aniangamize kwa kuwadanganya watu. Lakini kama nimekuja kwa kutumia maneno ya Mungu kilillahi taala, Mungu anisimamie iwe ni sababu ya kuingia mimi peponi, kwa sababu watu hukaa kwenye kivuli cha dini, chini wana mambo yao, lakini mimi sipo, sivyo hivyo nilivyo. Ndugu yangu mtazamaji, narudia tena, wallahi wabillahi watallahi, hawa watu mimi ndio mara ya kwanza kukutana nao. Shekhe huyu ndio mara ya kwanza kukutana naye, na hapa Allah amempa shifa ya mgongo na macho, sasa anaona mbali.
Hata yule amuona yule mtu
Mashallah, aliyemponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni sababu tu, wala sio
labda bado maandishi tu, kwa sababu nikiangalia hivi maandishi kidogo nakuwa siyaone, labda
maandishi. Hata maandishi unatakiwa uone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Haya maandishi hebu soma.
hapa bado kidogo.
Bado kidogo uwezi kuyasoma maandishi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hebu tusomee hayo maandishi. Au nimekuharakisha haraka haraka? Au huwezi kusoma mzee?
Nayaona ila akusoma naweza, ila nayaona.
Unayaona vizuri tu.
Kuyaona nayaona mwanzo mpaka mwisho nayaona.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akufanyie wepesi mzee wangu, akujalie nuru ya macho. Mashallah. Ndugu yangu mtazamaji, mimi sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, tunatokea pale Ummu Shifa. Leo tumepita hapa mtaani kwa ajili ya huduma kwa jamii. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam Maalim, tukio tumeliona, wazee hawa watu wazima.
Alhamdulillah. Tukio limeonekana, wazee watu wazima, wengine walikuwa na mashakili ya macho, wengine walikuwa na macho tena, wengine walikuwa na ganzi, walikuwa na majambo kadha wa kadha.
Ndio
Yule mmoja alikuwa mtu akiwa mbali hawezi kumtafsiri kwamba ni mtu gani, lakini walillahi alhamdu, baada ya kumsomea bismillahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa shifa pale pale bila kupepesa macho, hazikuzidi dakika mbili sijui tatu.
kumuona, ndio.
Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, mimi nasema bado ni fadhila za Allah, msimamo wangu uko pale pale. Sisemi ni usharifu wala sijui karama wala sijui uwalii. Haya mambo ya uwalii na ukarama tutawachia wenye karama zao na wenye usharifu wao na wenye uchamungu wao.
Sawa sawa.
Mimi nasema hizi ni fadhila za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Za Allah.
Maneno yake humpa mtu yoyote ambaye akiona Allah anampa huyu ili awe sababu kwa watu wengine, Allah humpa bila kuangalia wadhifa wake ukoje, anatoka kwenye kabila lipi, ni mtu wa wapi. Kiufupi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwashika mkono wale watu na wakaweza kuona mbali ambayo yule mtu alikuwa na uhafifu wa macho. Mwingine ilikuwa ni mgongo pale, tukamfanyia ilaji pale pale na Allah akamshika mkono, hali ikakaa sawa.
Tena mwalimu, hapo hapo katika Hili tukio ambalo mtazamaji na umeangalia katika klipu hii iliyopita, kabla hatujaanza mazungumzo hapa na Maalim, kuna huyu bwana wa mgongo huyu tuliona ulianza kama kumnyosha nyosha pale chini, halafu baadaye ulimlaza sehemu hivi. Hili tukio labda mwalimu likoje hili?
Ile ni miongoni mwa ilaji, miongoni mwa tiba. Miongoni mwa tiba ambayo tunazo au ninayo mimi binafsi ni utaratibu wangu wa mashakili ya nyonga, mgongo.
Ndio.
Mara nyingine situmii kidonge, huwa natumia maneno ya Allah, na ile nikifanya ile asbabu basi Mwenyezi Mungu huliondosha lile tatizo moja kwa moja. Na hii sikufanya pale tu, mara nyingine baadhi ya klipu mbalimbali nilikopo sibebi kile kibao na nilikuwa natumia simu baadhi ya sehemu zingine, lakini kuna kibao special ambao natumia kwa ajili ya ilaji ya mgongo, na kikubwa namuongezea na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, simu. Ndio.
Mwenyezi Mungu anamfanyia sala.
Labda kuna watu watazamaji hawa pengine baada ya kuwa wameangalia wanaweza wakawa na maswali. Kibao kile kina labda kina asili ama kina namna au maana maji hayo unayosomea.
Kiufupi kwamba kile kibao watu wasiwe na mashaka wakasema labda ni kibao special. Mimi nimeenda tu kwa fundi, nimeomba nitengenezee hiki kibao kwa ajili ya kufanya ilaji ya mgongo na mtu mwenye mashakili ya nyonga.
Maana mtu akikiangalia anaweza akajua kama vile vibao labda vya kusugulia mguu.
Vile ni vibao vya mbao.
Ndio.
Ni vibao vya mbao na vina utaratibu maalum. Hata katika kumsugua mtu kuna utaratibu unatakiwa uangalie unamsugua mtu design. Ni jambo ambalo mtu akilihitaji unaweza ukakaa chini ukamwelekeza. Usione tu unapitisha tu vile kawaida.
Naam.
Kuna maumivu makali pale mtu anayasikia kwa sababu wavuta ile mifupa irudi katika mstari wake. Sasa ni ilaji maalum kiufupi, lakini si kibao special labda cha asili au nini, hapana. Mimi Maalim Shabani nasema sina mambo ya asili, na wala hii tiba ninayofanya sijarithishwa na mtu yoyote. Mshanifahamu vizuri, wala hatuna asili ya kusema huko kwetu tuna tiba, la hasha. Mimi nasema kwamba hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kuna kipindi wakati tunafanya vipindi vyetu kupitia studio zetu ndogo hizi ambazo ziko hapa Chamazi kwa Magimba, tulizungumzia masala ya majini kwamba mwezi wa Ramadhani mara nyingi matabibu wengi wanakuwa wanafunga vituo vyao. Labda wewe kwa upande wako kwamba hauna asili yote labda na majini, kwamba labda kile kibao kile labda unatumia majini ama labda katika visomo vyako maalum unatumia majini.
Mimi niseme kitu kimoja, huwa naombaga dua mimi mbele za watu nikiwa nawafanyia tiba kule mtaani, na ninapaga kiapo mara hizi tatu, nasema wallahi wa billahi wa tallahi, kama natumia majini, kama natumia uchawi, kama nafanya mazingaombwe, kama nimempanga mtu, basi nasemaga Mwenyezi Mungu aniangamize.
Tatu.
Na huwa nawaambia watu itikieni ami. Wengine huwa wanasita, sema shehe, mbona wajiombea dua mzito mzito? Hapana, namuondoa mtazamaji na mfuatiliaji shaka.
Ngoja kidogo. Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia hiki kiapo alichozungumza maalimu hapa, kama natumia majini, sio natumia uchawi. Hebu angalia kwanza wewe mwenyewe.
Hapa naona hata ule uvuguvugu umetoka yani. Ule utando ule.
Uvuguvugu umetoka. Au Bwana Rajabu nimekupanga shehe.
Uone. Hapana, hapana. Wallahi wa billahi. Hata ule utando hamna.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akuondoshee huu mtihani usirudi tena, na wewe jitahidi katika ibada basi, au vipi?
Yaani sasa hivi naona kabisa fasa. Nipo pamoja. Tupo pamoja.
Muhimu shekhe, au sio? Ili Mungu atie nuru aendelee kutia na baraka zake.
Inshallah.
Ndugu yangu mtazamaji, hii si ushirikina, si mazingaombwe wala si uchawi. Kama mimi nimempanga mtu na kama mimi nimefanya uchawi na kama mimi nimefanya kiini macho, namuomba Mwenyezi Mungu aniangamize kwa kuwadanganya watu.
Sahihi kabisa.
Lakini kama nimekuja kwa kutumia maneno ya Mungu kilillahi taala, Mungu anisimamie iwe ni sababu ya kuingia mimi peponi, kwa sababu watu hukaa kwenye kivuli cha dini, chini wana mambo yao, lakini mimi sipo, sivyo hivyo nilivyo. Ndugu yangu mtazamaji, narudia tena, wallahi wabillahi watallahi, hawa watu mimi ndio mara ya kwanza kukutana nao. Shekhe huyu ndio mara ya kwanza kukutana naye, na hapa Allah amempa shifa ya mgongo na macho, sasa anaona mbali.
Umeona eh? Ni kiapo ambacho yeye mwenyewe kama vile ambavyo amezungumza kabla sijamkatisha kukupeleka mtaani ambapo tukio hili ndio limefanyika. Mwenyewe amezungumza tena, anakuambia kama anatumia majini, labda kama anampanga mtu, hivyo ambavyo umeona ndivyo ambavyo yeye mwenyewe Maalim Shabani akiwa anafanya. Labda Maalim, kwa kumalizia, nini sasa wito wako?
Mimi wito wangu watu warudi kwenye kitabu. Wallahi Qur'ani inaweza, Qur'ani inaweza, yenyewe inaweza, kama Mungu alivyoithibitisha katika Qur'ani kwa kutamka yeye mwenyewe kusema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara.
Naam.
Qur'ani hii ni ponyo. Qur'ani hii ni nini?
Ni ponyo.
Ni ponyo, inatosheleza kila kitu. Mshanifahamu vizuri?
Sasa mtu akienda kinyume, wengine huchanganya, hujifanya anatimia Qur'ani, lakini chini ya kapeti na mambo yake. Na sisi lengo la kuzunguka mtaani, watu tukiwa majumbani au tukiwa ofisini tu, wanasema labda tuna mambo yetu tumeyaweka, ndio maana tunatembea kule mtaani waone kwamba kuna, je, nimezunguka upande wa pili, labda nimezunguka huku, labda nimedanganya hiki. Tunaenda live, na ndio maana tunachukua haya matukio moja kwa moja mubashara, ili waone kuna nini nakifanya. Hamna zaidi, tukiendaga tunaenda labda na haya maushifa na maji hayo yamesomewa Qur'an, lakini zidi haipungui na kwenda na maneno ya Allah ambayo alionipa ndio namsomea.
Naam.
Ndio maana unaona sehemu mbalimbali nasoma aya moja, mtu kapona, msoma bismillah, mtu asha bismillah tu, macho mtu ameachia, au unatuchezea. Ndio maana huwa naapa viapo vizito ili ambayo watu ni wawapia mbele ya Mwenyezi Mungu ili wapate kuamini.
Mwalimu, labda tukiwa tunaelekea mwishoni sasa mwa kipindi chetu hili la kwanza, mwalimu, hongera, umependeza.
Mashaallah.
Nilikuwa sija kwambia ndio hii safari ya Komoro ni maana naona Ramadhani ulienda kuimalizia Komoro na umerudi uko tofauti kidogo sasa hivi. Lakini labda mtazamaji tu anataka kujua kwa nini mtu anapona hapo hapo, anapona kwa haraka.
Hii mimi nasema hadha min fadli rabbi.
Naam.
Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hata hii si mtu kwamba labda maalim kuna
Ndio maana shekhe, japo unaniuliza maswali, sichukii kuniuliza maswali hayo.
Naam.
Nafurahi sana ukiwa unanioja hayo maswali ili mtazamaji awe clear. Umeshanifahamu. Napenda unanioji hayo mambo, je, kibao kina uchawi au kina nini kina nini? Mwingine anasema ah, shehe unene hana imani. Hapana, ni haki yako kunioji na kuniuliza kwa ndani ili mtazamaji awe huru.
Sawa.
Ndio maana mimi tukienda kule mtaani huwa napiga viapo vizito na ninawaambia watu wallahi, na sio huko na hapa ninapozungumza pia tawaambia wallahi wabillahi watallahi, kama nadanganya lengo nipate pesa au nafanya kiini macho, ule mchezo wa kiini macho. Kuna watu wanafanya mazingaombwe, mara nakutoa sijui nywele tumboni, mara sijui kakutoa kitu gani hivi, kukutoa hirizi sijui hivi na hivi, au kakushika hivi umepona.
Naam.
Kama nafanya mazingaombwe, kama nafanya uchawi, kama natumia majini, kuna majini na yatuma ya kishetani ndio yanifanyie ile kazi, basi nasema Mwenyezi Mungu aniangamize. Na kama mimi natumia kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu ya kwake kweli, kilillahi, sichanganyi na chochote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anisimamie mimi na nyinyi na wale ambao tunaoenda kufanya yale majambo. Mwenyezi Mungu anisimamie na iwe ni sababu ya kutuingiza peponi, kwa sababu tunalolifanya ni kubwa zaidi. Ila watu wengi hawawezi kuridhika, mara nyingine unaharibu mambo ya watu.
Tayib.
Mimi huwa na clash hivi vitu, mambo sijui kavunjie nini lile wanasema yaiviza njia panda au nazi njia panda, vitu ambavyo havina chochote, havina ushahidi, havihusiani na mambo ya tiba.
Au nazi. Mwalimu, naona muda si rafiki sana. Labda mtu ambaye sasa uko nje ya Tanzania anahitaji maa ushifa ama dawa zozote kutoka kwako kulingana na kile ambacho yeye ana madhila nacho
Maushifa sisi kokote. Sisi kokote mtu tunamtumilia dawa, tunatumia Mangendi HL, akitaka maushifa atayapata kokote pale kwa idadi yoyote, na maji haya si ghali, tunatoa tasadaka kwa ajili ya kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa idadi yoyote.
Tupigie hizo namba za simu 0625 57 52 72, utakutana na Maalim Shabani, au 0717 07 0755 78 24 78. Pia hiyo inapatikana kwenye WhatsApp, ukipiga utakutana na Maalim Shabani mwenyewe, na hata pia wale waliokuwa mbali pia tunamtawakali Mwenyezi Mungu kuwasomea, na Mwenyezi Mungu anawashika mkono huko huko walipo kwa idhini, kwa sababu Allah yupo dunia mzima.
Wal shukran.
Jazakallah khair.
Amina. Na mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia mitandao hii ya kijamii Riz Online TV kutokea kule visiwani Zanzibar, lakini pia kutokea jijini Dar es Salaam kule Chamazi kwa Magimba. Hii ni Maalim Shabani Online TV na mtaani ni tiba kwa jamii. Leo tuko hapa Mtoni Mtongani katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona hiki ni kijiwe ama sehemu maalum ambapo wazee wangu hawa wanapata riziki zao, lakini pia wanapoza kwa kahawa ambayo iko hapa katika kuhakikisha kwamba wale wenye presha za kushuka kahawa hii inakuwa inawasaidia, lakini pia kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa kilichopo Chamazi kwa Magimba. Tumefika hapa, wametupokea wazee wetu hawa, lakini pia wenye matatizo yao wameweza kupata maji haya maalum. Nirejee kusema tu hii ni tiba kwa jamii mtaani kwako, tukiwa tumejikita katika wilaya hii ya Temeke katikati ya jiji hili la Dar es Salaam. Umeona yaliyofanyika hapa, basi subscribe Maalim Shabani Online TV, lakini bila kusahau Riz Online TV kutokea pale visiwani Zanzibar. Kwa pamoja tukiwa tuko hapo kuhakikisha kwamba unayapata haya moja kwa moja. Leo tuko Lakini yawezekana kesho ama kesho kutwa tukawa tuko kwako, vyema utupokee. Lakini wewe mwenye matatizo ya macho, mwenye matatizo ya kichwa, lakini pia wale ambao wanasumbuliwa na migongo ama vifundo vya kiuno, basi pindi tu tukifika, bainisha tatizo lonalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwalimu anasema yeye hatibu, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio ambao unasababisha wewe uweze kupata nafuu kupitia yeye. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Subscribe Riz Online TV, lakini bila kusahau Maalim Shaban Online TV kutokea Mtoni Mtongani, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi